Kifo hatari zaidi ambacho napenda ukiogope ni potential death. Potential death ni aina ya kifo ambacho unaishi nje ya ndoto yako. Unaishi nje ya kile kitu ambacho ulichokuwa unakipenda. Kuna watu ambao huwa wanatumia muda wao zaidi katika kusoma, lakini matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Kuna kitu wanaita msuli tembo matokeo sisimizi. Unajua kwa nini basi mtu huyu anaweza akasoma kwa nguvu sana, lakini mwisho wa siku matokeo yake yakawa sio mazuri? Wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika Success Path. I hope you are good. Langu jina mimi ni Ali Mfaume na hii ni Success Path. EachOneTeachOne. Twende pamoja. Leo hii nimekuandalia somo ambalo nataka utambue kwamba kwa nini wanafunzi wengi wamekuwa wakifeli licha ya juhudi ambazo wamekuwa wamezionyesha. Labda kuna nguvu kubwa ambayo wamewekeza katika masomo yao, lakini bado wanafeli. Kuna watu ambao huwa wanatumia muda wao zaidi katika kusoma, lakini matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Kuna kitu wanaita msuli tembo matokeo sisimizi. Unajua kwa nini basi mtu huyu anaweza akasoma kwa nguvu sana, lakini mwisho wa siku matokeo yake yakawa sio mazuri? Zipo sababu ambazo pengine huzifahamu ambazo zinapelekea licha ya juhudi kubwa kuiweka au nguvu kubwa kuweka katika kusoma, lakini mwisho wa siku bado ukapata matokeo ambayo sio mazuri au matokeo ambayo yasiyoridhisha. Sababu ya kwanza ni kwamba tunafanya vitu ambavyo viko nje na passion yetu. Pengine tunasoma kozi ambazo tumechaguliwa na watu. Pengine tunafanya vitu ambavyo tusivipenda. Kama ni mwanafunzi ambaye upo chuo, pengine unasoma kile kitu ambacho labda wazazi wako ndio ambacho walikipenda na wakakushawishi wewe ukaenda kusoma kitu hicho. Kama ni mwanafunzi basi upo advance, pengine kozi unayoisoma ni kwa sababu ya msukumo fulani kutokana na watu wanaokuzunguka ndio wanakufanya usome kile kitu ambacho unachokisoma. Hata utumie nguvu kiasi gani, ikiwa unafanya kitu ambacho haujakipenda kutoka ndani ya moyo wako na hauko willing nacho kukisoma au kukifanya, obviously utafeli licha ya juhudi yoyote ambayo utaionyesha. Unajua hamna kitu ambacho kinachoumiza sana kama kufanya kile kitu ambacho hata nafsi yako haikuruhusu. Ukifanya kitu ambacho unachokipenda, hautoweka nguvu kubwa sana, lakini matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Watu wengi wamekuwa wakifata ndoto za wazazi wao. Pengine mzazi wako yeye ndoto yake ilikuwa kwamba aje kuwa mwanasheria labda au aje kuwa daktari, lakini ilifeli. Kwa hiyo kwa sababu aliona kwamba ndoto yake ilifeli, anataka wewe ndio uje kuitimiza ndoto yake. Kwa hiyo atakulazimisha wewe usome kile kitu ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo utaishi nje ya ndoto yako, utaishi kwenye ndoto ya mtu mwingine. Nitakupa story moja ya madaktari bingwa sana duniani. Jamaa alikuwa na uwezo sana wa kufanya kazi yake vizuri. Alikuwa ni daktari ambaye anasifika katika kazi yake, na siku moja alizawadiwa tuzo ya daktari bingwa duniani. Wakati anapokea ile tuzo, familia yake ilikuwa nyuma imekaa, akiwepo baba yake na mama yake mzazi. Wakati anapokea ile tuzo hakuweza kuongea chochote. Yaani ilifikia stage akalia. Watu wakadhani labda pengine ni furaha ambayo alikuwa nayo ndio ilipelekea yeye aweze kulia. Lakini hapana, sio furaha ambayo alikuwa nayo, lakini ni kutokana na ukweli kwamba licha ya kuwa daktari bingwa kwa muda wote na kufanikiwa kupokea tuzo ile, lakini amekuwa akiishi nje ya ndoto yake kwa muda mrefu. Wakati wanarudi kwenye gari sasa, yupo na baba yake. Baba yake anamuuliza, kwa nini mwanangu wakati unapokea ile tuzo ulilia sana? Akamwambia, baba, nimeishi maisha yangu yote kufuata ndoto yako. Naomba sasa nianze kuifuata ndoto yangu. See how sad it is. Inasikitisha kwamba japokuwa mtu alikuwa bora katika kazi yake, japokuwa mtu alikuwa anafanya vizuri, lakini kumbe alikuwa anaishi nje ya ndoto yake. Alikuwa anafanya kitu ambacho asichokipenda. Hakuwa na furaha yeye kuwa daktari. The man ndoto yake alikuwa kuja kuwa mwanamuziki bora zaidi. Kwa hiyo pale akamwambia sasa baba yake kwamba nimeishi kwenye ndoto yako muda mrefu na naamini sasa nimetimiza kile kitu ambacho mzee wangu ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo naomba sasa unipe fursa nami niweze kuishi kwenye ndoto yangu. Babake akamsikiliza na akamwachia ili aanze kuwa huru na kufanya kile kitu ambacho yeye alichokuwa anataka kufanya. Leo hii ni moja kati ya wanamuziki wazuri zaidi duniani. Anafanya vizuri sana katika muziki. Kwa hiyo kumbe ndoto yake ilikuwa yeye ni aje kuwa mwanamuziki. Lakini aliishi maisha yake yote akasoma udaktari na mpaka akaja kuwa daktari. Lakini alikuwa anaishi akifuata ndoto ya mzazi wake. Alikuwa akiishi nje ya ndoto yake. Umeona? Kwa hiyo kumbe hata wewe pengine kitu ambacho unachokisoma unaweza ukawa unasoma kitu ambacho ni nje ya ndoto yako, labda haukipendi. Ni kwa sababu ya msukumo ya watu fulani, kama ni wazazi au marafiki au watu wanaokuzunguka wakakwambia kwamba kasome kitu fulani, ndio maana leo hii unasoma kitu hicho. Kwa hiyo utajikuta unafeli mara kadhaa, na kwa sababu unasoma kitu ambacho haukipendi, kwa sababu unasoma kitu ambacho haikuwa ndoto yako. Unajua duniani kuna aina ya vifo vitatu. There is physical death, spiritual death and potential death. Physical death ni aina ya kifo ambacho kila mwanadamu atapitia, ni pale ambapo mwili utaachana na nafsi. Lakini spiritual death ni aina ya kifo ambacho ni pale ambapo mwanadamu anakuwa hana uhusiano na muumba wake, hana uhusiano na Mwenyezi Mungu. Lakini kifo hatari zaidi ambacho napenda ukiogope ni potential death. Potential death ni aina ya kifo ambacho unaishi nje ya ndoto yako. Unaishi nje ya kile kitu ambacho ulichokuwa unakipenda. One of the quote Les Brown aliwahi kusema ni kwamba most people died at the age of 21 and their body are buried at the age of 61. Kwamba watu wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 21 na miili yao inakuja kuzikwa wakiwa na umri wa miaka 61. Hii ni nini maana yake? Ni kwamba kijana anapofikia umri labda wa miaka 21 anakuwa tayari, sio kwamba amekufa, lakini potential death ni kwamba anaishi nje ya ndoto yake. Anakuwa anaishi lakini ndani tayari amekufa, kwa sababu anafanya kile kitu ambacho haikuwa ndoto yake yeye kufanya. Anafanya kitu asichokipenda, labda anakifanya sababu tu ya pesa ili maisha mengine yaweze kuendelea, au anakifanya sababu watu wengine walitaka yeye akifanye. Umeona? Kwa hiyo hata wewe mwanafunzi uliopo shuleni, sometimes unaweza ukawa unaona licha ya efforts ambazo unazoweka katika masomo yako, lakini bado unafeli. Unajua nini sababu ya kufeli? Ni kwa sababu kile ambacho unachokisoma, kaa chini na ukitafakari kwanza. Je, kinatoka ndani ya moyo wako? Ni kitu ambacho ulipanga kukisoma? Ni kitu ambacho unachokipenda? Is that your passion? Hebu chukulia mfano leo hii Mike Tyson angeambiwa akawe mwanamuziki akaimbe pop, na Michael Jackson angeambiwa aende akapigane ngumi. Unajua nini kingetokea? Au madhara yake, ashumu madhara yake angekuwa ni makubwa kiasi gani? Ndivyo ambavyo inaweza kukutokea kwako ukifanya kitu ambacho haukipendi au ukifanya kitu ambacho ni nje ya ndoto yako. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakifeli na hawajui sababu ambayo inawapelekea kufeli ni swala zima la kuwa na plan B. Yeah. Watu wanafikiria kwamba kuwa na plan B ni jambo zuri. Of course, ukiliangalia na ukilifikiria unaweza kuona kwamba sio jambo baya, ni jambo zuri kuwa na plan B. Lakini ngoja nikwambie, unajua ukiwa na plan B inakupunguzia nguvu na inakupunguzia concentration kwenye plan A ya kwako. Ile plan A ambayo ulikuwa umeiweka mwanzo, ile efforts ya kuhakikisha kwamba unafikia katika lengo lako au plan A yako itapungua, kwa sababu utaamini kwamba there is plan B, kwamba kama plan A ikifeli kutakuwa kuna plan B. Kwa hiyo mindset yako itakuwa imejitengeneza kwamba hata kama nikifeli kipo kitu kingine ambacho kitanisupport. Kwa hiyo pengine umeweka malengo kwamba nataka nipate A, lakini utasema lakini plan B itakuwa hata kama nikipata B au C sio mbaya. Pale tayari unakuwa umepunguza efforts ya kuhakikisha kwamba unalifikia lile lengo lako la kwanza. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka plan A na unakuwa full committed kuhakikisha kwamba unaifikia ile plan A yako ambayo unakuwa umeiweka. Watu wengi wanakuwa na plan B sababu wanakuwa wana uoga wa kufeli. Ngoja nikwambie, usiogope kufeli kwa sababu watu wengi wanafeli. Ili ufanikiwe, you have to fail. Hamna mtu ambaye alifanikiwa tu moja kwa moja, hapana. There are some failures ambazo amepitia na akafika pale. Michael Jordan ambaye ni one of the biggest, one of the best basketball, aliwahi kuulizwa kwamba kwa nini wewe ni best muda wote? Akasema mimi ni best muda wote kwa sababu, akawa anaelezea historia yake kwamba katika maisha yake ya basketball kuna kipindi ambayo amemiss sawa 9000 shots. Hebu fikiria, huyu mtu amemiss 9000 shots lakini baadaye akaja kuwa best. You see? Kwa hiyo kwamba alifeli mara kadhaa ndio maana akafika pale ambapo alipofika. Kwa hiyo kila mtu anafeli katika haya maisha. Ukiwa na plan B ni kwamba unaogopa kufeli. You have fear of failure. Na hautakiwi kuogopa kwa sababu watu wengi wanafeli. Na ili ufanikiwe ufike pale ambapo panatakiwa kufika, you have to fail. And tofauti kati ya winner and loser ni kwamba winner anapofail, he stand up again and again and again na akafanya tena. Lakini loser anapofail then bas tena amemaliza. Kwa hiyo ukiwa una tendency ya kuweka plan B kwamba plan A ikifeli then nitakuja I will come up on plan B, ile na kupunguzia nguvu na concentration katika plan A. Leo hii nilikuwa nimekuandalia mambo hayo mawili makubwa ambayo watu wengi pengine hawayafahamu labda kwa nini wanafeli. Kaa chini na kuweza kuyatafakari mambo hayo. Kaa chini, tambua passion yako. Tambua kitu gani ambacho unachokipenda katika maisha yako. Ukisoma hicho kitu, ipo siku kitakuja kukulipa. Amini ya kwamba ukifanya kitu ambacho unachokipenda kitakuja kukulipa baadaye. Kwa hiyo wewe pia kaa chini na amini katika lengo lako, amini katika passion yako, then ifanyie kazi. Hata kama isipokulipa sasa, naamini ipo wakati itafika na itaweza kukulipa. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unachokipenda, do what you think is right, follow your dream, follow your heart, kile kitu ambacho kipo ndani yako, kile kitu ambacho una upekee nacho na utakifanya vizuri. Lakini pia epuka kuweka plan B zisizokuwa na msingi. Ulikuwa nami Ali Mfaume katika Success Path Students Edition.
Tukutane tena wakati mwingine. Hii ni Success Path, EachOneTeachOne.